Yes, sir. Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa MTV. Hii hapa ni Uvira Chemchemu ya Vipaji. Langu jina ni Sadiki Isa almaarufu ni The King Manjonjo, utakuwa bado hujakosea. Bana, kwa siku ya leo niko pamoja na vijana ambao ni machachari sana, vijana ambao wanafanya vizuri. Ni baada tu ya kuachia vibao vikali vikali kama vile Weekend pamoja Delila na nini, na leo hivi wadau wingi ama wanakuja kujitambulisha kupitia nyimbo yao ambayo inaitwa Thanks, na leo niko naye nisema kwamba bana, siwezi nikapita siku mbili tatu na nini hivyo bila kuwa nao, lazima niwe nao, niambie nipige nao maswali mawili matatu, tuangalie wana kipi ambacho wametuletea. Basi wewe mimi ninachokuomba tu ungana nami, subscribe, share, comment ili wa kwanza kupata kazi zetu bila shaka. Yes sir. Niko pamoja na Babis pamoja na Two Breeze. Da bana, majina sometimes kidogo unaweza kuchanganya kama ukuwa makini sana zaidi. Upande wangu wa kulia hapa niko pamoja na Two Breeze na upande wangu wa kushoto pale niko pamoja na Babis. Hivyo bana, wazee mambo vipi?
Poa sana kaka, makini sana.
Makini? Naona mambo si mabaya bana.
Mambo si mabaya.
Nguo za kishua, dineti la kishua.
Yeah. Ni kama hivyo tu.
Bana. Mafanikio ni makubwa sana.
Pole pole, Mungu anasaidia. Yeah, Mungu anasaidia kabisa.
Hebu tuanzie hapo kwako mwenyewe Two Breeze.
Ndio. Yo.
Vipi gharama kila kitu kupitia muziki ambao mnaofanya na nini hivyo? Je, kuna muziki ndio unaingizia pesa tu ama inakuwaje?
Bon, kia kwanza ni banasemaka avant kupata kitu ni lazima ugaramie ili uanze igiza.
Okay.
President Issa El Karsal, donc team management iko najituma kufanya kila kitu, angalia gisi tutapendeza, ila mwisho wa siku tukianza ingiza mimi kidogo kidogo kuko naonekana, tunaangalia kisa kujifunikia aibu.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo yeah, ndio hivyo.
Okay, yeah. Twende upande wa pili pale kwa Babis Mwamba.
Hey, Young Boy Babis. Ndio. Asante sana, ndo mimi.
Hivi auli tena ile ambayo hivi unaenda kwa baba kufanya nini?
Kwa nani?
Na kesho nenda kwa
Unaenda kwa baba kufanya nini?
Ya, si Mungu ndo muumbaji.
Okay?
Wakati tunafanya kitu kisha tushindwe kumkumbuka, na wakati tuko wanadamu tunafanya leo bien tuko nafanya hapa saizi, kesho kesho yake utasikia BAGRESS haiko tena.
Yeah, okay, yeah. Yeah.
Muda mwingine labda wameshaelekea kwa baba. Ndio hivyo, ndio sisi tunaishi. Unaelewa? Ni lazima tupambane, tufanye makubwa, maana tujui kesho. Ndio maana hiyo, na kesho naenda kwa baba. Ya, ndio hivyo.
Da, I say yeah. Of course nimepokea simu kutoka kwa mtangazaji Spider hapa. Ndo kidogo alikuwa anani call kitu kama hicho hivyo, na mimi kwa kuheshimu kama vile mtangazaji mwenzangu ndio maana nimekubali simu yake, nimeitika bila shaka hivyo.
Okay. Ndio. Ndio.
Hebu twende moja kwa moja basi kidogo kwenye mada ambayo nilikuwemo kama vile amenipoteza, lakini yeah, bila shaka yeah.
Ulikuwa ukiulizia kuhusu na kesho naenda kwa baba.
Yeah, kesho naenda kwa baba bila shaka.
Ndio.
Hebu twende, idea ya hiyo nani uliitoa wapi? Kwa sababu ni moja ya kitu kazuri sana. Na kesho naenda kusema kwa baba kitu kama hicho hivyo.
Ndio. Hiyo kitu nimepewa.
Okay?
Nimepewa sababu mimi nakuaga nikiwa mwatu, ndani ya watu.
Yeah.
Miongoni mwa watu nikikuwa emo, ni lazima naachaga masikio yangu ikuwe wazi.
Yeah, okay, yeah.
Paske kila kitu kenye kitakuwa na maana tena kia muhimu kenye kinaweza ongelewa na mtu mwingine nikuwa kwanza ukisikia.
Yeah.
Lakini hiyo jingle nimeipata kwa mkubwa wangu, ni marehemu kwa sasa, anaitwa Timothée.
Okay, yeah. Rest in peace. Yeah.
Nakumbuka ilikuwa ni siku moja hivi tulikuwa tukiandaa nyimbo inaitwa Manabii wa Uongo.
Okay.
Tukiandaa tu tulijisikiaka familia tuimbe.
Yaani hapo kitambo sana.
Zamani sana kabisa.
Okay, yeah.
Tukajisikia tufanye ngoma. Sasa parmi mu maneno yake nyange imbaka hiyo na kesho naenda kwa baba ilikuwa emo.
Okay. Ilikuwa game, okay.
Sasa mimi nikaipenda.
Yeah.
Nikasema hii kitu nikikuwa naitumia kila siku mnyimbo wangu inaweza kuwa vyema sana. Naye akanishauri hii kitu ni kali. Ukikuwa naitumia itakuwa na kutofautisha hata muziki, bakisikia na kesho naenda kwa baba banajua ni wewe.
Okay. Yeah.
Ya na mimi nikaona hiyo ni kitu poa sana nikizidi kukuitumikisha. Na mpaka saizi ni jingle kali na ukisikia hivyo unajua labda ni BAGRESS inaimba hapo.
Okay.
Ukisikia unajua ni Babisi anaimba hapo.
Okay.
Kitu kama na hicho.
Bila shaka twende kabla sijaenda kwa Two Breeze, twende pamoja.
Yeah.
Umeanza mziki toka mwaka gani?
Mimi tumeanza pamoja kama vile BAGRESS mu 2021 ndo tumeanza, ila mimi kwa hicho kipaji cha kuimba nimeanza tangu zamani sana.
Okay. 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 Okay.
Nilikuwa nikifanya tizi tu mazoezi nyumbani na nilikuwa dancer. Na muhiyo mubudansa nilikuwa najua tu kuko siku ndaimbaka.
Okay.
Sikukurupuka tu oh BAGRESS tuungane ili tuanze imba, no. Ni kitu kilikuwa kwa mie tangu mapema, tangu zamani.
Yeah. Okay, bila shaka.
Nielewa, ndio hivyo. Ila wakati naweka kipaji changu kikuu official ilikuwa ni ndani ya kundi ya BAGRESS Music na ndio kwa sasa tupo.
Okay. Yeah.
Ndio hivyo.
Bila shaka twende kwa Two Breeze hapa. Kitu gani ambacho kiliwafanya mpaka mnajiingiza katika masuala ya music?
Bon, kitu kia kwanza
Au kitu ambacho kiliweza kuwavutia tuseme hivyo yani?
kiliweza kutuvutia bon ni kuangalia tuko karibu na msanii, wasanii wengi ambao tulikuwa kanachezea kwenye mavideo ya vile.
Yes sir.
Sasa tunaangalia vitu ambavyo viko nafanya, viko natupatia kitu fulani msie. Wanafanya hiki, tukimaliza tukikia kupale tunekala, si tunakuwa babandi sana. Sio bandi guruguru manake ya kufanya kila kitu tunaonaka kama tunaweza kukiweza.
Yeah. Yeah.
Na tukifika kupale tunaangalia no.
Yeah, bila shaka.
Sasa kiki yenye alifanya sisi tunaweza kuiweza.
Okay.
Tunekala tu ile moyo unaonekana kama na kitu muona kaka mroho siku moja tunaminda kifaka.
Ndio.
Unaelewa? Tuko naona kama ni vitu ya rahisi sana kukifanya na sisi tunaweza kuweza, tunakuwa kama hiyo. So hapa nyuma nyuma tulikuwa tunachezea wasanii wengi ila Achillian ndio tulikuwa tunamchezea sana, kwa hiyo bon tukakia fikia kucheza wakati mwa hivi tukamwona sisi tuanze fanya kama si ya BAGRESS leo.
Yeah. Ah, okay. Ah. Okay.
Na ile ngoma tulikuwa tunacheza, ile ngoma ambayo amesema ya manabii uongo.
Manabii wa uongo, yeah.
Ya tulikuwa tunacheza na tukamwaka tuka kuimba, tukafanya na Brea Studio tukasikilizana.
Yeah.
Kwa nini tusifanye sie ngoma mtushuti na sie mkifanya ngoma na sisi tuwashuti ya promotion ya kazi yao tuwachezee, unaelewa?
Safi.
Sorry kwa hiyo. Ndio tukamwaka na si no. Acha na sie BAGRESS tupime kwanza imba, unaona? Mwenye alikuwa kasa mtundu sana mkuanza penda wa kuimba ni bwana hapa.
Huyu jamaa.
Yeah.
Ehe.
Sasa mimi nilikuwa naona ngona imba mimi nakiangalia unaona kitu kenye aujizoeshi sana mwayo au jiju unaona iko najisumbua, unaona hapana.
Unaangalia. Huyu jamaa anajisumbua. Bila shaka.
Sio kipaji yako, wewe baki ni bora ubaki mkucheza. Mimi nilikuwa namcheka sana. Nilikuwa namcheka no, hapana.
Yeah.
Sio poa kuanza kuimba na wakati kipaji yako ni kudensi.
Bila shaka. Okay.
Tumekomana wazazi wetu tu walikuwa wakidance vya vile.
Okay, yeah.
Ni bora tubaki tu mkudensi.
Ah, kumbe na wazazi wenu wanapiga dance wanacheza.
Ndio, walikuwa na dance.
Ah.
Ndio hivyo no.
Bila shaka, eh?
Ndio.
Okay.
Tukamua tufanye bo. Akaanza imba, akaanza imba. Wakafanya ngoma ya kwanza, tukafanya ile manabii wa uongo ikapita, tukaanzisha mkudensi.
Yeah.
Yeye akatutoka, tukoko tuko kwa Achillian, tukabakia mimi na yule mkubwa wetu ambaye yeye ni kwa sasa ni jeshi.
Nje, okay, kuna kubwa wenu ambaye ni jeshi.
Yeah. Ndio.
Yani jeshi polisi, kamanda.
No, kamanda.
Ah, yeye noma mwanangu, hakuna mtu kugusa hapa.
No, unaelewa.
Ukiwagusa wanaumia.
Unaelewa.
Bila shaka, okay?
Tukafanya dance, tukabakia tuko watatu, tulikuwa wanne, tukabakia watatu.
Yeah.
Sasa mwenyewe tukaanza msupport tu, hatutamwachilia mdogo wetu.
Okay.
Kwanza msupport, tukatokea Gregas, ni mtoto wa oncle.
Yeah.
Bakaamua kisa wakaanza fanya kazi, wakaenda kwa Sapologwano, wakafanya nini vya vile ni virefu sana.
Okay, yeah, bila shaka.
Kwanza fanya ngoma. Nikakiangalia myebo banaanza fanya vitu mwa benye. Mbona yeye ni ndugu yangu, anaweza.
Yeah, okay. Na anaweza.
Mbona na mimi naweza nikaviweza?
Kwa nini mimi si nani?
Kwa nini mimi nisijaribu nifanye kama yeye?
Yeah.
Ni kitu kimoja kikaanza kunipush na mimi nianze nikafanya, nikasema siku moja tu, siku moja tu.
Okay. Yeah.
Sasa mkupita pita Grand Frere akaenda Burundi.
Yeah.
Huyo jeshi tukabakia wawili, nikasema no, hatutabakia bakia tu wawili hivi kwa mtu mmoja.
Safi.
Nikaamua na mimi niache kwanza. Nianze fanya, nikasema ndaanza fanya hip hop. Hip hop yangu mimi mwenyewe.
Ndio ukaanza hip hop.
Nikaanza hip hop. Nikasema hapo sijaingia studio.
Okay.
Naanza kuandaa tu ngoma zangu nazifanya naziweka tu pembeni. Sasa bwana hapo kanambia hip hop ni nzuri.
Okay, yeah.
Me kwa hiyo Uvira yetu tukifanya hip hop ni kama vile utokaki, sababu Muziki wa R&B na mzazi anaimbaka na mtoto, unaelewa.
Anaimbaka na mtoto ya bila shaka.
Sasa muziki wa hip hop juu wa kujua kiurahisi na utoboe ni vigumu.
Okay.
Uangalie kisi utafanya R&B. Sasa huko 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 braza yetu huko kule Bujumbura kuna group ambayo anazoea kutembelea tembelea kucheki cheki.
Okay.
Akakutana na mtu mmoja anaitwa Isa, yeye ndo manager Balamba pale.
Isa, yeah, Isa mwenyewe Karsiale huyo.
Sasa huyo mtu kamata namba yake akanitumia mimi.
Okay.
Anakuwa na support vijana, ni wa Uvira.
Yeah.
Nikakamata nikamcall, nikaanza ongea naye, nikamuongelea, tukaongea inbox.
Okay. Yeah.
Tukaongea vya kutosha.
Okay.
Akasema wewe unaimba? Ndio naimba mimi na mdogo wangu. Mimi kwa sasa mie sijakuwa poa, ni bora umsukume, unaelewa pale.
Yeah.
Ilikuwa kwa mkubwa wangu, mkubwa wangu alisema yeye anaimba, akafema vile juu tupate contact ya tupatie simu.
Yeah. Bila shaka.
Kufika kwangu nikasema mie bado ni bora muanzishe kwa mdogo wangu.
Okay.
Unaelewa pale. Babisi akaanza. Bon, bakakuwa officiel kabisa, c'était prévu. Ba fasa kila kitu baende ba mpresenter kila kitu.
Yeah.
Sasa na mimi nikamwambia na mimi sasa kama gisu tutamkamata na mimi nishakuwa tayari.
Njoo tayari na mimi nikamate.
Na mimi nataka sasa tuanze hivyo tukamate si wawili.
Ah.
Mimi nilikuwa nafanya hip hop ya R&B, akasema no.
Okay.
Kwa nini nyinyi familia msifanye tu kitu kimoja? Muwe kama pamoja hivi mnafanya tu vitu vya vitaendeka bien.
Safi sana.
Hiyo neno kakao kama inaniingia, nikasema ni vema na ni rahisi sana kukifanya, tuko wandugu tutauana.
Okay.
Nikamuelewesha Babisi alikuwa analala, nikamwamsha.
Okay.
Unaona hai tukifanya ngoma pamoja, manager anatuambia ni bora kukifanya tusiwe kama tumekutanana tuko wandugu, tuko kwenye lebo, no.
Yeah. Yeah.
Tuko wandugu, ni lazima tufanye hata kitu moja kia kundi hivi itapendeza. Nikasema haina noma, sisi ni familia na tuwezi tukauana.
Yaani maana nyinyi ni mkubwa na mdogo yani. Yaani nani sasa mkubwa kati yenu hapo?
Mkubwa na mdogo. Mimi ndo mkubwa.
Ah, okay.
Yeah, kutoka mimi ndo yeye.
Ah, okay.
Unaelewa? Tukafanya ngoma, tukajiprepare, tukasema oh haina noma, tukamwambia mimi manager Isa akasema haina noma, hiyo ni poa.
Okay.
Na ndio maana kwa sasa tuko hivi mpaka leo na Gregas tulikuwa tuko naye pamoja, bahati mbaya akatutoka mwenzetu, ndio hivyo.
Yeah.
Yeah.
Bila shaka kabla tujafika kule, twende moja kwa moja, twende kwa Babisi.
Yeah.
Albamu ambayo tulionayo mpaka saizi ni Hawataamini.
Ndio.
Toka mwezi ambao tumeanza kuintroduce muziki zetu hivyo mpaka leo ni mpaka Hawataamini. Albamu hii ina miziki mingapi?
Albumu hii iko na 11 chansons, iko na 11 chansons na kwa sasa tusha lancer au moins 7 chansons.
Okay. Sept chansons.
7 ou bien 8.
Okay.
Yeah, ndio hivyo tusha lancer na zenye zinabakia soon zitaenda naachiliwa polepole.
Yeah. Okay.
Yeah.
Na siku za nyuma nimesikia kwamba katika hii albamu kuna wasanii ambao umewashirikisha, wasanii wakubwa wakubwa.
Ndio.
Ni wasanii gani na wasanii gani haswa?
Hiyo ukubwa yenye kwanza sisi tunasema sio hivyo gisi kila mtu anajua ukubwa, msanii mkubwa.
Okay. Yeah.
Tuliangalia msanii mwenye iko na kipaji kikubwa kenye hata mtu wa nje wa Yere na Uvira akisikia anasema hii mziki ni ya wapi?
Okay, yeah. Okay.
Anajiuliza sana. Sio tu kusema msanii mkubwa na wakati anavumia mbujinga.
Okay.
Mziki ni tofauti. Kuko mziki unaweza kuta unafanyaka vitu tu ya ovyo lakini unavuma.
Okay.
Unaimbaka vya ovyo mais unavuma.
Okay.
Unaelewa? Na unakuwa msanii mkubwa vile.
Okay.
Lakini si hatukufuata hiyo ukubwa hivyo, lakini tuliangalia mwenye na kipaji kikubwa na kiexpose mbele ya watu na kinasikilika kweli na kila mtu anakubali.
Yeah. Vizuri sana.
Kuko miongoni mwao ni Xender Swed, ashachukua tunzo mingi sana hapo Uvira za Mera R&B.
Yeah, bila shaka.
Unaelewa? Umo muko Jazbi ni ndugu yetu. Umo tena muko muyo album muko Dogo Junior tulimshirikisha, lakini hatukuwezaka itia pale officiellement kama tulimshirikisha kwa muziki fulani, lakini iko parmi.
Okay. Okay, yeah. Yeah. Bila shaka.
Tulimba na Ramakei. Yani msanii mwenye ana K Classic, ya.
Rama K, yeah, Rama K. K Classic. Anampata. Jamaa kwanza alikuwa ni bila shaka niliweza kusoma naye huyu jamaa kipindi hicho, yeah, bila shaka.
Ni msanii mkubwa tulifanya naye weekend. Ya. Ya ndio. Tukafanya na msanii mwingine mmoja wa ndani ya kundi ya zamani ya Zepa wa timu ya Bujumbura.
Okay.
Anaitwa Mkadabra, tulifanya naye. Ya ndio hivyo, ndio wasanii ambao tuliwashirikisha ndani ya hiyo albamu yetu.
Yeah. Okay.
Ndio.
Bila shaka.
Ndio hivyo.
Tuende moja kwa moja. Tayari ndio tumeintroduce hivyo, tumeanza kwenye ngoma ambayo inaitwa Weekend.
Ndio.
Ngoma moja ambayo inavuruga sana town.
Ya, ni lazima.
Lakini amkurizika mkaishushia Delila iko juu.
Ndio.
Amkurizika Tanks ikashuka juu.
Ndio.
Wazee vipi inakuaje?
Ni lazima paske albamu yetu inaitwa Hawataamini. Na ni lazima tuwashangaze watu.
Okay.
Tulete utofauti yenye hatukukuwa naona makundi.
Okay.
Unaelewa? Ndio wasanii wote wenyewe wanafanya career solo Wako wanajikaza hapo Uvira.
Okay.
Lakini sio makundi yenye tulikuta.
Ndio.
Na ni lazima sasa na sisi waanze penda kazi zetu kama vile kundi, wazikompare na hata na wasanii wenye wanafanya career solo yao.
Okay.
Unaelewa? Hapo Uvira wakati nilikuwa sijaanza imba, nilikuwa nikisikia tu wanaongelea Sugar Boy, wanaongelea Mr.
Okay. Okay.
Gav, wanaongelea King Knife.
Okay.
Sasa kwa nini hawaongelee makundi? Nikisikia parmi mamiziki, mamiziki bora unasikia kunatoka tu labda ya Sugar Boy, labda ya Achillian, King Knife bia vile.
Yeah.
Mais hakuna hata kundi donc haiko considéré. Tukasema jua nini na sisi tusianze fanya ngoma kali zenye zinafanana labda za wasanii wenyewe wanafanya career solo.
Okay, yeah.
Tulikuwa nasikia miziki za makundi ni za mabifu tu. Unasikia kutukanana, unaelewa vitu hivyo.
Za kutukanana, hivyo. Kwa ile ladha ya muziki mzuri mtamu ilikuwa haipatikani kusema kweli.
Haiko makundi, unaelewa?
Okay, yeah.
Sasa utofauti yenye tulikia nayo ni kuileta kwanza hiyo ladha ikuwe mu muziki ya makundi na kuwa tofauti tu ya mingi, hata na muonekano pia.
Okay.
Ukisikia masorti Bagresi bado tunazidi na jitahidi na kuko makubwa sana yenye iko na kuya tofauti na yenye tumeshaanza ionesha kwa sasa.
Okay.
Ndio hivyo.
Bila shaka. Twende kwa Two Breeze hapa. Bana, tumetoa thanks.
Okay.
Da, ise, kwa nini thanks? Unajua mimi katika ile thanks nilikuwa nadhania kwamba labda huenda ni kushukuru labda huenda the way mlivyopewa tunzo kupitia Lukula Music Award na nini hivyo, lakini ndani yake nikakuja kugundua kuna tofauti kabisa ndani yake. Why?
Ndio, kwa kwanza thanks ndio hivyo gisi iko.
Okay.
Thanks sie kwa kila mtu gisi anajua ni lazima aseme merci.
Yeah.
Kwa gisi sie wasanii gisi wamesema hapo.
Okay.
Ulikuwa unajua tutashukuru hata management gisi tulibeba tunzo, unaelewa?
Management hivyo, mmechukua tunzo ya.
Kivyetu sie tukaamua tufanye utofauti, unaelewa?
Okay.
Tukaamua tufanye kumshukuru mwanamke sababu bila mwanamke kwa sasa kama hatuko, kama wewe upo, kama King Knife haiko, Ashile, Gave, wasanii wengi tu hapa.
Okay. Okay.
Unaelewa? Ndio hivyo tukaamua tufanye hivyo kwa kumshukuru mwanamke sababu mwanamke ndio yote.
Okay.
Na dunia ni watu wawili, ni mwanamke na mwanaume.
Okay.
Ndio ukifuatilia vizuri tuko namwambia mwanamke aache kufuata maneno ya watu. Mimi ndo mpenzi wako, unaelewa? Juu na wewe washawishi wanakuwa wengi mapenzi ya watu.
Safi sana, yeah.
Wanapenda ingilie kati ile avuruge. Na ndio maana tulimba hivi.
Very good.
Nishakuahidi kama niko nawe. Nganda gukunda chane.
Yeah.
Milima na mabonde nimeshapita nawe, yote kwa ajili yako wewe.
Mnaweza mkaruka nayo, mnaweza mkaruka nayo bila shaka, inaweza kuwa ni poa.
I don't know. Nishakuahidi kama niko nawe. Nganda gukunda chane, milima na mabonde nimeshapita nawe, yote kwa ajili yako wewe. Unaelewa pale? Ndio hivyo. Tuko namshukuru, namwambia niko na wewe, usisikie maneno ya watu. Nishakuahidi kama niko milima na mabonde nishapita nawe.
Okay.
Kwa nini sasa unataka kuniacha kwa sasa uanze kunizingua ufuate maneno ya watu? Ndio hivyo.
I say, bwana Babi, vipi una mpenzi?
Mimi nampenda sana mamangu.
Sasa wewe kila siku unasema unampenda mama yako.
Ndio, ni lazima nimpende.
Sawa, yani kawaida ni lazima mtu mwanaume awe na mapenzi na mama yake kwa sababu mama zetu inabidi tuheshimu, lakini vile vile lakini tukiachana na ile pale, mtu mzima au mwanaume kama ni mwanaume natakiwa awe na mpenzi wake pembeni na nini hivyo, kumliwaza ili mama awe anajivunia anasema bwana mtoto wangu ni mzima huyu, mtoto wangu ni mzima huyu.
Ndio.
Kwako vipi koje Babisi?
Mamangu anajua kama mimi ni mzima toka zamani.
Aje sasa.
Ananifahamu sana.
Hivi ushawahi kwenda kutambulisha kidogo mama ndo ambaye labda rafiki yangu wa kike huyu?
Baada ya mamangu, mtu ambaye mwingine nampenda sana wala vitu vingine vya mimi napenda sana ni muziki.
Ni muziki.
Mamangu anafahamu kama mimi nafanya muziki na anapendaga muziki wetu pia.
Okay. Okay.
Na ndio maana parmi my event zetu zote ni lazima akue.
Yeah.
Ya ndio hivyo.
Bila shaka twende kwa Two Breezy. Two Breezy, wewe vipi kwako bwana? Wewe nadhani kwamba wote kama vile mdogo wako yani. Na wewe ni mtoto wa mama.
Bo, mimi sisi wote ni watoto wa mama, hata na wewe pia ni mtoto wa mama.
Okay? Na bila shaka mimi najua
Unaelewa? Ndio hivyo. Sio kusema hatuko kwenye mahusiano, tuko na watu ambao wanaweza kapenda tukue kwa mahusiano naye, unaelewa?
Ya mpenzi ya.
So mimi siwezi nikasema si kitu nani nikupresent kwa mama. Kwa sisi gisi sisi tunakuwa kanuni yetu, si kwa sababu vitu ambavyo anafanya ni lazima na mimi nikifanya, vitu ambavyo nafanya ni lazima na akifanya.
Okay.
Tunakuwa na kanuni si kwa kujisifia, tumuoneshe mama yetu kama na sisi tupo, tunaweza tukafanya tofauti, unaelewa?
Okay.
Tunaweza tukamuita yule mtu, twende ujipresente wewe peke kwa mama, useme hivi.
Okay.
Mimi sio ndio kusema aseme mama ndo mke wangu, no. Mama huyu ndo mtu ambaye anatakaga tuko na karibu naye.
Okay.
Sasa na mimi siwezi nikamkatalia, ni lazima nikuwe naye kwa sababu mie ama yeye kwa vitu vya kutongoza ama kuwa na wanawake hatukuwa na ile aptitude sana, tungali bado watoto.
Eh bana, mimi bana, acha kwanza niwaambie hongera sana kwa kazi ambazo mnazifanya, kwa kazi ni kubwa sana zaidi.
Asante kaka.
Eh bana, hapa katikati pametokea sitofahamu kati ya kundi ambayo ni Madereva Music pamoja na nyinyi pia, kusema kwamba wengi wanasema labda huenda tunzo labda huenda ambayo ilipewa madereva ile ingekuwa ni ya kwenu nyinyi.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo nyinyi mnaweza mkajaji aje kwa hilo swala?
Bo, kitu cha kwanza ni kusema unaona mtu anaweza pewa kitu na conscience yake inasema no, ataka nilibeba hiki kitu akiko kyangu.
Kilikuwa cha fulani. Yeah, okay.
Unaelewa? Ilikuwa ya mtu fulani, unaelewa? Unakia jikuta bon, sote tuko competition mimi na Babisi.
Okay.
Unaangalia Babisi anavala miwani, sote hii ni ya bei fulani.
Yeah.
Na mimi banatia yangu banasema kati ya hii na hii yapi iko bei sana. Sote mangia kupatia yangu sote njiko viclair yake iko inoire noire. Na inaonekana kama ni ya wasudire.
Okay.
Unaelewa?
Yeah. Bila shaka.
Mimi nakia kuchukua, mimi naangalia ila ule bro nilikuwa ni ya bei, unaelewa? Ndio hivyo. Pika mtu unampatia kitu, anaangalia kwa unampatia kwa kumuongeza kiburi, kwa kumlemalisha, na wakati iko yeye peke anaangalia no.
Okay.
Mimi sikumerite hii, nilibeba tu mimi sikumerite.
Nilikuwa siku okay.
Anaweza kaongea vile kwa n'importe qui ya vile.
Yeah.
Yeah.
Bila shaka twende kwa Babisi pale. Je, ni kweli kabisa yani timu yenu ambao wewe ambao mnaimiliki ni bora kuliko zote?
Ndio. Ndio, ni bora tena sana.
Okay?
Kundi yetu ni ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano ndo zingine zinafuata kwa kila kitu.
Na zero tena?
Ndio. Maki inaanza ku 0, 1, 2, 3, 4, ya tano zingine ndo zinafuata.
Okay? Kwa tunatia pale ya tano ndo nani ndo nani tena pale?
Watajitafutia place wenyewe.
Eti eh?
Yeah.
Unyama ni mwingi bila shaka. Twende kwa moja kwa moja kwa kumalizia, plani vipi ya kazi ya mwaka 2024 ambao tunayo humu ndani, ikoje baada ya Thanks?
Yeah.
Kitu gani ambacho kinafuata mbele huko?
Baada ya hapo kuko ngoma tutaachia inaitwa Kazi, juu ya kushofe wanaume, ya kupatia wanaume moyo wapambane, hata kama maisha ni magumu kweli, lakini wakizidi kupambana watapata.
Okay? Okay?
Hiyo ni kazi, inabidi tuelimishe muda mwingine.
Okay?
Na leo sio tu kuweka manyimbo za kuenjoy, sio za kumsifia tu mwanamke, no.
Okay?
Na ni lazima kukuwa na donner mashauri zimoja zenye zitaleta mabadiliko hata ma capacité intellectuelle ya bajene ya Uvira.
Okay? Yeah.
Na sio tu Uvira na nje ya Uvira.
Okay?
Ya ndio hivyo. Kuko ngoma itafuata hapa itakuwa ni kazi.
Okay?
Na imani mtakuwa message ya mingi sana tena ya maana. Na après kazi kuko zingine kazi zitakuja.
Bila shaka twende kwa Two Breeze.
Yeah.
Embu mdogo wenu ameachia ngoma ambayo ni ya Kifaransa.
Ndio.
Vipi, mnamwambiaje ambaye ni mdogo wenu ambaye mmetoka kuachana naye hivi karibuni?
Nani? Gregas.
Gregas, yeah.
Hatukuachana naye ila mwenyewe ametoka. Unaona ametoka ya vile.
Okay?
Bon, tunamfelicite kwa sababu ni kazi nzuri na anafanya vizuri.
Okay?
Ila msanii ni kujiongeza, kujiongeza.
Okay? Yeah.
Si Bagres leo kama tuko hivi tunafanya kazi kubwa, mnatuitisha hapa sababu mliona mabadiliko fulani, unaelewa?
Bila shaka.
Hatuko kama zamani kisi tulikuwa.
Okay.
Ndio hivyo. Shabiki anakuwa anahitaji kila siku mabadiliko kwa msanii. Yeah, ndio hivyo.
Mabadiliko ya.
Kitu kitungemwomba abadilike sana ili basizoe kusikia ile muziki ya Francais balisikiaka tu. Sababu yeye amefanya tu muziki za Francais ya vile.
Ya français, yeah.
Afanye muziki za Francais, naweza penda afanye ngoma kama za Taiki, afanye ngoma kama za Dadju, unaona hivyo ile itakuwa ni mzuri sana.
Okay. Okay. Ya, bila shaka kwa kumalizia malizia tu Breezy, mashabiki zako una promise nini huu mwaka?
Ndio. Okay. Mimi sina shabiki mimi. Tuna shabiki wetu.
Okay?
Yeah. Urudile kwa hiyo swali sikusikia pale mzuri.
Nasema kwamba mashabiki zenu basi tuseme hivyo, una promise nini au mna promise nini?
Ndio. Okay. Kitu ambacho tuna promettre bo piko kazi kubwa na tutaendelea na leta mabadiliko Muvira, waendelee tunatusapoti.
Okay?
Bila hivyo sisi hatupo, unaelewa?
Okay?
Yeah. Na wataendelea na tu mabadiliko ya mingi. Mabadiliko ya mingi kwenye game ya Uvira ya muziki ya makundi.
Okay?
Yeah, sisi tunakuja kuibadilisha.
Bila shaka.
Ndio. Ndio.
Eh bana, tukwenda moja kwa moja pale.
Bana, mimi acha nikushukuru kwa time yako, kwa mwaliko wako, kwa kupokea kufika kupitia Mapya Uvira TV hapa.
Ndio.
Acha mimi nikushukuru.
Asante. Na sisi tunakushukuru pia.
Okay.
Ndio.
Two Breezy, hata mimi nikushukuru pia. Vile vile acha nishukuru wote, Isa Karsial, manager, niseme bana Balambo Power, thank you so much kwa kazi na kwa kukamata vijana hawa ambao wanajituma sana zaidi bila shaka. Na vile vile nishukuru wote ambao mnaendelea kufuatilia Mapya Uvira TV na kuipa heshima kubwa mji wetu wa Uvira bila shaka. Bana, nyuma kamera ni mwanadada Natasha Riziki na story hivyo pale akishirikiana pamoja na Mwamba pale bila shaka. Thank you so much.